Moja kati ya mtu mashuhuri na maarufu mwenyewe anajiita kipenzi cha mama na Watanzania ni kama wanaendelea kulielewa jina lake, ni Mwijaku, moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu ninavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manual. Na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi, una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya. Sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha, nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Lakini kwa wasanii wa
Mama kajitoa kwa ajili yao, mama kaanza kuwatangaza wasanii wa filamu Tanzania, na kikubwa zaidi toka Royal Tour imeanza, nyie wote ni mashahidi, toka Royal Tour imeanza wasanii wa filamu wameanza kuongeleka midomoni mwa Watanzania. Kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunaongeleka kwenye tamthilia Jua Kali na Uba, lakini sio filamu kama Watanzania walizozizoea. Kwa hiyo sasa hivi mama, na kuanzia leo umeona mama alivyopiga mwingi, na sisi ndo toka industry ya sanaa imeanza, sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania tumeandika history kwa kumpa mama tuzo. Toka history imeanza. Hii inaonyesha ni jinsi gani. Nataka niwatolee mfano kidogo. Miaka ya nyuma rais alikuwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa anapenda taarabu. Taarabu iliinuka miaka hiyo ya nyuma. Taarabu iliinuka sana kwa kuwa Mzee Mwinyi alikuwa anapenda nini? Taarabu.
Akaja Mzee Mkapa akapenda kuinua maisha, viwanda nini, watu wakaenda kwenye viwanda. Akaja Mzee Kikwete akapenda Bongo Flava na Bongo Movie, ukaona kuna ushindani mkubwa. Umeshanielewa? Akaja Magufuli, yeye akataka viwanda, mabarabara. Tukaona amekuja huyu mama ametaka kuwastaajabisha na kuwapa nguvu wanawake, wakina mama. Sasa hili ni jambo la msingi kwamba mwanamke yoyote duniani anajiweza na akafanya makubwa kwenye taifa hili. Na kubwa la kwanza ambalo mama huyu kalifanya ni kumpa nguvu mwanamke, lakini kikubwa zaidi ni kuwapa nguvu wasanii wa filamu Tanzania, kumbe wanaweza kufanya filamu mpaka Ulaya. Sasa mimi ya nini nimkatalie? Nitakuwa mwenda wazimu. Ya nini mimi niyakatalie? Kwa hiyo cha kwanza kikubwa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, niwashukuru wa Tanzania, lakini nishukuru wakazi wa mji wa Arusha na wana CCM wote.
Lakini unadhani kwa nini kulikuwa hakuna nguvu mwanzo?
Kila chenye mwanzo, unajua kuna wengine wanaweza kuja akawa na kidhiaki kitu. Siku zote kitu kizuri hakina thamani kwenye nchi yako. Wanaonyesha huyu wa nini, wa ovyo, huyu hafai. Lakini kila siku unapozidi kuonyesha tumaini, ndio hata wale wanaokukataa wanajiunga na wewe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima ujipe thamani mwenyewe kabla hujapewa na jirani yako. Yes.
Steve, watu wanaweza kuzungumza kwamba ni moja kati ya kitu ambacho mama amemionyesha njia mkiwa kama Bongo Movie. Mkiwa kama Bongo Movie mna kitu gani ambacho mmemwandalia mama nyie kama nyie sasa kuna ile ambalo ameifanyia, kwa sababu ni soko la Bongo Movie linakwenda kimataifa sasa?
Sisi sasa hivi tunaenda, kwa sababu zamani tulikuwa tuna matatizo kidogo. Huwezi kufanya filamu Serengeti, huwezi kufanya filamu kituo cha polisi. Sasa hivi tumeonekana kwamba kumbe inawezekana, lakini kwa utaratibu maalum. Tusivunje tu sheria ya nchi kama mama alivyofanya. Namba moja. Lakini namba mbili, nimewasihi wasanii wenzangu wote wa nchi nzima, kama kuna msanii Mwanza akatengeneze movie ambayo itaitangaza mkoa wake wa Mwanza kama alivyofanya hapa Samia kuitangaza Arusha. Samia, ukitaka kujua nchi hii haina udini wala ukabila, Samia ni Mzanzibari, umeshana, lakini kaja kutengenezea filamu yake wapi? Arusha. Kwa hiyo hii ni jinsi gani inaonyesha ina nguvu zaidi, hatuna ukabila wala udini. Lakini kikubwa zaidi, nimewaambia wasanii wote wa filamu Tanzania tutengeneze movie moja ya kuunganisha muungano wetu na kuinua sanaa ya Zanzibar. Movie ambayo itaunganisha wasanii wa Zanzibar na wa bara, kwa sababu wasanii wa bara wana power kwenye jamii. Na wasanii wa Zanzibar bado wanapambana kuwa kwenye power. Ukiwaunganisha au kuwaunga kitu kimoja, tutatengeneza filamu nyingine ya utalii kwenye history ya taifa hili.
Steve, umeonekana ukimpa mama, ukimpambania sana mama. Labda unategemea uteuzi wowote kutoka kwa mama, labda uteuliwe kwenye kitengo chochote, maana umeonekana ni kama unaipambania hivi serikali.
Mimi sina haja ya uteuzi shekhe, mimi nishateuliwa na Mungu. Kuwa na afya njema uteuzi tosha. Haya mengine yanafuata ya kudra ya Mwenyezi Mungu tu. Mimi nimeshateuliwa na Mungu kuwa mfupi, ni uteuzi huo tayari. Nimeshateuliwa na Mungu kuwa na domo, uteuzi huo tayari. Nishateuliwa na Mungu kuwa na kizazi na watoto watano, uteuzi huo tayari. Kwa hiyo vitu vingine hivi mambo ya ala tu. Asante sana.
Sasa Steve, wewe ni mwenyekiti wa Mama Sema na Mwanao na umekuwa ukiwajumlisha wasanii wengi sana wa Bongo Movie. Lakini cha kushangaza ni kwamba hatumuoni bwana Welu ambaye ni mzazi mwenzio. Ni kwamba humuiti kwenye hizo vitu ama hataki kushirikiana na wewe?
Hapa tunaongelea Royal Tour, hatuongelei maisha binafsi ya mtu.
Lakini ni msanii wa Bongo Movie.
Nimekwambia hivi, tunaongelea Royal Tour, hatuongelei maisha ya family ya mtu, hatuongelei mambo binafsi. Ongelea Royal Tour kwa maslahi ya taifa letu. Asante.